Time for, of course, our morning conversation today. And I'm going to be an eavesdropper. Saa ingine unajua unakaa chini unasikia wanaume wakiongea unashangaa. Why are they complaining? Complaining and complaining. I want to talk about basically moving in to your woman's house. Nilisikia wanaume wakichochana. Bwana Kingangi, let me tell you what they were saying.
Yeah.
They were saying, mimi nyumba ya mwanamke I can't live. Siwezi ishi kwa nyumba ya mwanamke. And I kept on wondering why. If we are together, me and you, and we all know how some men, how your houses look like. Mejaa makombo mwiko hapo. The last time it saw a broom, you can't even remember. Here's your woman offering you a place to stay, saying, you know what, instead of living like that, living in squalor, why don't you come and live with me? Tuishi pamoja here. At least you know in that woman's house you're going to find food. You're going to find a well-kept kitchen, nyumba ni safi, everything's looking mzuri. So what's wrong with a man moving into a woman's house?
Yes, thanks for bringing that topic. Let me tell you, that's the biggest mistake you'll ever do in your whole life.
How is that a mistake? Si nyumba ni nyumba.
There is a pride. What happened to the pride of a man hustling? Unaanza pale chini peke yako. Is a man, is a woman to move into your house. Sio wewe kwenda huko. Na chances are, by the way, when you move to this lady's house, you know, you find she's organized, eh?
Yes, she's very organized.
So what are you adding?
See, that's the point. She's trying to make you...
You're adding warmth, ama what are you adding? Yeah.
No, she's trying to make you live well. Some of the men in Nairobi, your houses are just absolute nightmares.
It's good to hustle as a man. She needs to come to your house. Auze hizo vitu mwanze hapa. One day.
Do you know there are men who even say they cannot sleep over at their woman's house?
Those are real men.
Ati mwanamke ndio akuje kwake, but him he can't sleep over in that house.
Yes.
Why?
Yeah. Hiyo sasa ndio wanaume huo sasa. One day she won't open for you. My friend.
I want to talk this morning to you. Join me. Eh?
One day she won't open for you and she won't pick your phone calls. Na utanyeshewa hapo nje na watchman na utachekwa sana.
But who said?
Na utanikumbuka.
What is wrong with the man moving into his woman's house? I want to find out kwani shida iko wapi?
Now that we are in Nairobi, si ndio?
Yeah. See, we are both together. We both love each other. We are both planning for a future together.
Hiyo mambo ya mapenzi toa kwanza kwa hiyo hesabu kabisa. Toa kabisa, toka huko. Eh? That warmth you think you're bringing.
Yeah.
Ha.
Give me a call. My number's 0711 046 105.
Si nimekwambia utafungiwa hapo nje.
Why would you be close? See, you're now moving into her house so that you can both live together vizuri.
Sasa, because of love.
Yes, you love each other.
Sasa.
What's wrong with a man moving into his woman's house? I want to find out this morning.
Because of love.
Conversation. My phone lines are just going out of order simply because men are calling in and saying, Mike, are you mad? Are you crazy? What are you talking about moving into a woman's house? It's something I overheard of some men saying yesterday, saying, mimi siwezi ingia nyumba ya mwanamke. Ati we love each other, tumependana, ati nihamie kwake. No, she comes to my house, even if she lives in a bigger house and I live in squalor. Yeye ndo akuje kwangu. And I'm wondering, but why? What is wrong with a man moving into a woman's house? Is what I want to find out this morning. Give me a call. My number's 0711 046 105. Talk to me.
Hey, let me give you my story. I was once married for like 2 3 years, tukapata mtoto, then tukakuwa na conflict, kila mtu akajipanga.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
One year later tukarudiana.
Uh-huh.
So kila mtu alikuwa anakaa separate.
Mm.
So mahali tulikuwa tunafanya kazi, kila mtu alikuwa anafanya kazi, it was easier for me to move into her place
Mm-hmm.
Yeah.
ndio tusi inconvenience kila mtu, kwa sababu mahali mimi nilikuwa naishi, angekuja kwangu ingemu inconvenience sana yeye kuenda job kulingana na timings zake za kuenda job.
Of course.
Yes.
So I sold off everything and we decided to I move into her place.
Yes. Congratulations.
We wacha ilifika mahali tena tukakuwa na tu conflict kidogo kidogo, ikakuwa yeye ndio mzee mwenye nyumba.
Yes.
Alikuwa anaenda hata arudi after 2 days.
What do you mean?
Rent ni mimi nalipa, chakula ni mimi nanunua, school fees ya mtoto ni mimi nalipa.
Eh.
I am doing everything. Kwa sababu mara ya kwanza tukikosana na yeye, tulikosana naye kwa sababu ya mimi kukunywa sana. So mimi nikawacha pombe. Mimi nikasema wacha nitulie sasa. But yeye hakuwa amewacha. She will go out and come back after 2 days, after 3 days. Mike, utamwambie nini? Asikuje huku usiku. Asikuje kama amechelewa, kwani kwa nani? Hata kama wewe ndo unalipa rent.
Ni kwake.
Kulipa rent haimaanishi anything to this lady.
But when you move in together, doesn't it become kwetu, not kwake ama kwani? This is our place.
Yes, in America, not in Kenya.
Bas. Bas, ngoja kwanza.
With our women.
That is in America.
With our women.
Yes.
Hizo vitu ni fantasy hizi tunaonanga kwa kina Jack Bauer huko.
Eh.
Not here in Kenya.
Haya.
Dem, hata nakwambia, when I moved out, when I said enough is enough, I called her parents, I called her sisters, brothers, nikamwambia nyewe this is too much.
Yes.
Kwa siwezi, kwa mimi ndio bwana na mimi ndio nagojeaga mama akuje kwa nyumba.
Eh.
Yeah? So I decided to move out. Do you know she realized I have moved out 2 weeks later?
Kai.
So mwanaume kazana, wacha dem akuje kwako.
Okay. Sawa sawa.
Even now I have a chips funga, but when I go to her place I cannot go past 10 o'clock. Narudi kwangu, akitaka nifuate kwangu. But kwake zero.
Haya, thank you so much for sharing your story, my brother.
Thank you so much. Na mwalimu, karibuni sana Utawala.
Nitakuja.
Tunangoja sana.
Bas.
Okay, sawa, asante.
Hmm? Ati they'll start treating you differently. Kwani ladies, when I move into your house, doesn't it become our place? Ama it's still your place?
Utajua ujui. Siku moja utajua ujui.
Can I get an explanation from the ladies this morning? If I'm moving into your house, doesn't it become our place? Ama bado ni kwako?
Because you're in love, eh?
Yes, we are in love. We are planning a future together.
Oh, yeah.
A lot of men calling in telling me, Mike, oh, siwezi hamia nyumba ya mwanamke, and I'm looking at wondering, if we are together, I call you my sugar banana, my honey bunny, the only jigger in my toe, the lice in my hair, the only bean in my githeri. Why can't I live in your, why can't I move in your house and still feel comfortable?
In other words, you're not seeing yourself suffering and your lady is doing very well. Sindio? You're in love.
Yes.
Okay. So. So instead of suffering kia Michael huko Chambio.
How? If she's offering, wewe unakaa hapo kwa kabedsitter kako unang'ang'ana kila siku, you're living in an unsafe neighborhood, you know, there are some men who live in neighborhoods, ikifika saa moja, he cannot be walk around because he's either going to be mugged or even shot by police.
Hmm? Yeah. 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 Mm. Mm. Yet your girlfriend in Parklands.
Your girlfriend lives here, Parkland, has a beautiful 3-bedroom apartment.
Mm. Yeah, and it's near your house, near town and your workplace.
It's near town. Yes.
So instead of suffering huko Mukuru, eh?
Huko, why can't you move into Parklands?
So.
Na tuishi sote vizuri pamoja.
Yeah. So because you are planning your future together and you're in love.
Yes. And we're in love.
So.
What do you mean sawa sawa?
No problem. And you of course, she has everything.
Kila kitu iko hapo, it's a beautiful home looking neat and safi kabisa.
And she's your lady.
Hmm.
So.
What is wrong with a man moving into a woman's house?
So.
0711046105. Talk to me.
Good morning,
Good morning, Mr. What Can I, Big Papa Pumping.
Mm-hmm.
Mike Mondo.
Yes.
First of all, timu zako zote zilitolewa World Cup.
Okay.
Ah, wewe usiongee mambo ya sisi watu wa pale, Sharks kwetu bado queen yako. Lakini sasa tume change goals. We have to change goals because the team Croatia, even with the queen.
Yes.
Yes.
Oh, mamma mia.
Oh, yeah.
I should set my number there.
Yeah.
Never know.
You never know.
Yes.
Never know. You never know.
Mm.
Mm.
Now, Mike, wewe na Maina, unajua mlilogwa.
Yes. Yeah. What do you mean?
Both of you are Wakikuyu. Si nyinyi ni Wakikuyu?
Me, I'm a Mukamba.
Ani oyo yo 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 yo
Mike is...
Yeah.
yo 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 na hakuna asiye mwana ujui.
Mike Mondo is a combination of so many tribes.
Hata kama ni Mkamba, because all of us do just like come from the same whatever. Kulingana na historia, lakini kuna ile msemo inasemana na Kikuyu. Ũngĩgakoma ũrĩrĩ wa mũndũ mũka. If you ever sleep on a woman's bed, one day you will sleep down.
Bas.
Utakuja kulala chini. Never ever ever fall into that trap ati ukuje udanganywe na hawa wasichana, especially hawa wasichana wa Nairobi, the career women, ati hamia kwangu.
Yes.
You will be one day be surprised ukiambiwa na soja alisema usiingie na hiyo paper bag. Siku hizi hakuna paper bag za Nakumatt. Na hiyo gunia iko hapo ama hiyo kasinga iko hapo.
Yeah.
Iko na all your belongings.
Are you serious?
I never ever like to see Wafula telling you like that. Maana alisema usiingie hapa. Eh? Hiyo vitu ziko hapo na usiingie hapo, tukosane usiniharibie kazi. Never in your entire lifetime ever agree to a woman inviting you, ama uingie nyumba ambayo haulipangi na ni ya mwanamke, utakuja kujipata kwa mashida mingi sana.
Bas.
Kaa na tabu zako. Kaa na tabu zako Mike, kaa Korogocho, kaa Ndenderu, kaa Duboine, mpaka the day utajiweza. Wacha akuje alalia ile gunia unalalia, but you never ever fall into their victims. They are not good people. I told you the other day, they talk to the devil face to face. Kawage dhaka, kawake hinya, kareke.
Todo neke.
Kena ko good day.
A good day. Also 0711046105. I just want to find out what the problem is here. When men say that they cannot move into their woman's house, this is the woman you're seeing. This is the woman you call the love of your life. She has a beautiful home that you can move into. What is wrong with you moving into her house? If she's offered, wewe unateseka, you're going through hard times, nini, nini. She's like, no. And she's not happy seeing her man living in squalor. So she's offering you an alternative. Come stay in my house. What's wrong with that? 0711046105. Talk to me. Is there anything wrong with a man living in a woman's house?
Sasa ni afadhali aje kwangu, lakini si mimi niende kwake. Manake pale kwanza ni ugomvi kila siku. Atakusoma hakuna uwezi. Unajua wanaume bana, saa zingine jioni unataka kuwa na hiyo time yako na beshte zako, saa zingine kidogo ndio uende maskani. Lakini pale ukichelewa, haya, umechelewa wapi? Maswali ndo hayo.
Matro.
Unaona? Maswali ndo hayo. Hutawezana nayo. So ni afadhali aje kwangu, lakini haiwezekani mimi niende kwake.
But So let me ask you.
Yes.
When you go to visit her at her house, what is the latest time?
Yes. Yes.
You won't even sleep over. You'll have to go back to your house.
No. Saa 2 nishatoka. Ukilala kule, Maina, tumekuwa na issues, eh? Like I leave my phone here, nimeenda kwake naacha simu hapa niende nitafute sapa. Nakuja sasa, like I entered, nikiingia kwake. Sasa umeingia kwangu, hapa ni kwangu, sheria ni za kwangu. Kila kitu, simu toa password, kila kitu ikatolewa. Kuenda nje kidogo na kuja simu ndio yaangaliwa. Ukikuja pale maswali kila wakati, huyu ni nani? Huyu ni nani? Hata watu wa rika mama yake ambao wako kwa simu yangu, hawa ni kina nani?
Guy.
So haiwezekani. Ni afadhali nikae kwangu, yeye aje kwangu, lakini si mimi niende kwake.
Okay then, thank you so much for calling.
Okay, thank you.
I want to speak to the ladies this morning. Ebu, you give me a call. What is this? Why are men complaining that when they come to visit you, eventually you end up causing drama, problems? Kwani when I come and stay with you, that is not our house. It is still your house. 0711046105. Go ahead. Give me a call.
I feel like there is nothing wrong for you to accommodate a man in your house.
Yes.
But the problem is, when they are staying there, you need to balance your duties.
Yes.
So that you know what you are supposed to do and what he's supposed to do. But let me tell you the truth, even if it's a woman who has come to your house, if I have a bad character, wacha niseme tu hata kama ni kwako nitaiharibu, nitaiharibu, nitaisorota, nitaisorora.
Very true.
Kwa sababu kama huyo mwanamke, for example, there is a guy who called akasema alihamia kwa mwanamke and then mwanamke akaanza kuja after 2 days siri akahama na mwanamke hata ajui alihama lini. Wacha nikwambie, naweza kuja kwako na bado nikukalie hizo chapo.
Yes.
Siku hizi hata si chapo, unakaliwa KDF. So, sasa mimi nasikizaga nini zako kila wakati, na leo nimefurahi umechukua tu simu yangu.
Yes. It doesn't matter whether uko kwako
Tabia ni mazoea.
ama uko
Tabia ni mazoea. Na mtu ni yule yule mmoja.
Mwanamke ni yule yule.
Mwanamume anaweza pata mwanamke mzuri amharibu. Mwanamke anaweza pata mwanamume mzuri amharibu. So kama mtu ni mbaya ni mbaya, hata umuingize kwa chupa umfunike huko mweke bashu, haizi nukia vizuri.
Yes. Very true.
Hiyo tu ndio naweza kuambia Maina. Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Thank you so much, my dear.
All right, have a nice time. I'll keep listening to you.